Habari inatokea jijini Arusha ikiwa ni simu ya dharura ambayo imetuleta hapa ikihusisha ajali ambayo imetokea katika mgahawa maarufu jijini Arusha wa Cafe La Zein baada ya gari kuparamia wateja waliokuwa wanakunywa chai na kufanya uharibifu mkubwa, huku baadhi ya wateja wakijeruhiwa kwa kukatwa na vioo. Tukio hilo limetokea mapema leo maeneo ya roundabout ya Florida jijini Arusha majira ya asubuhi, huku Land Rover Cruiser yenye namba za usajili T 244 SML iliyoparamia mgahawa huo ikihusishwa na dereva aliyekuwa akiendesha gari hiyo. Inaelezwa kwamba alifika hiyo kisha kurudi nyuma na kuparamia gari iliyokuwepo upande wa nyuma kisha kuvaa mgahawa huo, kama ambavyo hapa mashuhuda wanaelezea tukio hilo.
Naitwa Makrina Mosha, ni mfanyakazi wa Cafe La Zein. Muda ajali inatokea, nilikuwa niko hapo, kuna gari ilikuwa imekuja, ni mteja alikuwa anahitaji chai ya maziwa. Kwa hiyo nikawa nimeingia ndani, nimemtolea chai ya maziwa, nimemletea kwenye gari. Sasa hiyo gari ambayo mimi ndo nimepelekea chai ya maziwa ilikuwa imezuia gari ambayo imeingia ndani. Yaani ilikuwa imesimama kule kwenye lami kabisa kule, imepaki pembeni kidogo. Huyu huku kamaliza chai anataka kutoka. Sasa yule kwenye gari nimempelekea chai akaniambia nimuongezee sukari. Sasa ikabidi tena anaendelea kusubiri, huyu huku anang'ang'ania anataka kutoka. Meneja akaja akaniambia mwambie asogee nyuma kidogo ndo umpe hiyo chai kwa sababu nilikuwa nimeenda kuongezea sukari. Sasa amesogea kidogo tu, huyu huku ndo amerudi nyuma kwa spidi. Mimi nilijua ni mtu ambaye anataka ageuze tu aendelee na safari. Amerudi nyuma spidi akagonga ile gari kule nyuma nyeusi uliyoiona. Alafu baada ya hapo akarudi tena, sasa ndo akaingia ndani moja kwa moja. Umeona? Na watu waliokuwepo humo ndani nimeambiwa kuna mmoja majeruhi ambaye alikuwa ni mteja, alafu mhudumu mmoja alizimia. Sasa sijajua hali yake ipoje, maana amechukuliwa amepelekwa hospitali.
Alikuwa anaonekanaje huyo dereva wa hiyo gari? Alikuwa amelewa?
Hakuwa amelewa, ni mzima. Mimi nimemuona ni mzima kabisa. Sijajua ni hasira ama ni kitu gani kwa kweli.
Lisha, naitwa nani?
Kwa majina naitwa Maureen Soka. Nilikuwa dukani kwangu hapo, maana ni jirani na hapa. Sasa nikasikia kama kitu kinapiga kelele pupu na watu wanakimbia kutoka nje. Ndio nikaja nikaangalia huku nikaambiwa kwamba kuna gari limetokea, sijui alikuwa anakunywa chai hapa, amemaliza kunywa. Then ndo akawa ananiambia sijui asichukue asipewe funguo maana amelewa. Yeye akachukua funguo, akachukua gari yake ndo akaingia huko.
Manga inatosha.
Nasikia alikuwa amelewa ila mimi sina uhakika yeye. Ila sina uhakika. Mimi sijui alikuwa na nani. Kuna wengine wamezimia, wengine sijui wameumia kidogo.
Mwanga inatosha. Anza kwa kujitambulisha, naitwa nani?
Kwa majina naitwa Evans, ni mfanyakazi wa Kiflazein. Ni mambo tu ya majanga kidogo, ni katika moja na mbili ajali ikatokea hapo, ndo kama hivyo unavyoona.
Nini kimetokea hapa?
Ni ajali tu kama ajali zingine, kitu kama hicho.
Nani tuelezee tukio lilipoanza mpaka sasa hivi.
Ni kwamba kulikuwa kuna mteja ndani alikuwa amepaki gari lake hapo nje. Anahisi kama kidogo alikuwa hayupo sawa. Sasa kwenye kutoka akawa amewasha gari, kurudi nyuma akagonga gari la nyuma kule. Alipogonga gari ndo akaja moja kwa moja akaingia mpaka ndani. Yeah.
Hali ndani ilikuwaje baada ya gari kuingia?
Ndani tunamshukuru Mungu kwa kweli watu ni wazima, hamna mtu aliumia, tu ni mshtuko mdogo mdogo tu basi. Ndio.
Pengine dereva kwa anaonekanaje?
Dereva kwa kweli sijabahatika kumuona mpaka sasa hivi.
Alikuwa anaonekana ni mlevi labda.
Naam?
Alikuwa ni mlevi.
Sidhani, nadhani kitu kama hicho. Nadhani kama alikuwa ni mlevi.
Kufa.
Kujitambulisha, naitwa fulani.
Si Levolosi, kwa majina naitwa Jessica John. Bwana, hapa pametokea leo ajali kama mlivyoona. Kikubwa tunashukuru Mungu hamna aliye fariki, ni majeruhi wawili tu hicho.
Ni ajali ya namna gani kama basi fahamu?
Ni gari limeingia ndani ya hoteli. Hoteli inaitwaje? Sijui mimi hata.
Wewe ulipataje taarifa mpaka ukawa?
Si nimeona palikuwa na, nimepita babangu naenda kwenye shughuli zangu, acha nishuke. Sijui hata napataje hela pikipiki hapa.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha.
Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.